Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-Qur'ana nura wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata litasluku minha subulan fijaja wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naiusia tena nafsi ya kwangu na za kwenu maratan thania. Allahumma ja'alna minal muttaqina, Mwenyezi Mungu atuweke sisi nyoyo zetu katika wacha Mungu. Ama hutuba yetu ya pili itofautiane kidogo na hutuba ya mwanzo. Hutuba yetu ya pili ni kuishi katika aya inazosema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ile eneo tutoke nalo na tuishi nalo. Panasemwa katika Qur'ani inna iddata shuhuri, hakika ya miezi, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika ya miezi mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, 12, idadi yake na nambari yake ya mahesabu miezi iko 12, haitozidi na haitopungukana. Tena hii hesabu ni kwamba yauma khalaqa samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ameiweka na kuisimika miezi hii toka siku mbingu na ardhi zilivyoumbwa na idadi imeshawekwa. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, na hii ndiyo miezi ambayo imo inatambulikana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal ardi, toka mbingu na ardhi zimeumbwa. Kwa kuliona hilo, minha arba'atun hurum, Qur'ani inasema katika 12 iko miezi minne ni mibora sana, na sisi hamu yetu ni kuambizana katika hutuba ya pili. Tuna miezi 12, lakini katika 12 iko minne ni miezi mitukufu zaidi ya sana. Swali linakuja katika vichwa vyetu, kwa nini minne we ni mibora kuliko minane? Na sisi pia swali, kwa nini fulani ni tajiri wewe ni maskini? Ala, ikiwa kule ni kwa nini minne we ni mibora kuliko 12, kwa nini fulani awe kiongozi fulani si kiongozi? Lau discussions zitakwenda kwa nini minne we ni mibora kuliko minane, basi swali pia, kwa nini fulani ana mwili mpana fulani hana mwili mpana? Hayo ni maamuzi yake yule mwenye ulimwengu na yule aliyetuumba. Sasa minha arba'atun hurum, katika miezi 12 iko minne ni mibora sana. Hamu yetu sisi kuambizana ubora wa hii miezi minne. Subhanahu wa ta'ala akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, ikiwa kama sisi ni insani tusidhurumu nafsi zetu katika miezi iliyo bora. Lau utafanya kheri malipo yake ni maradufu zaidi. Lau utafanya fuska yoyote, ijapokuwa dhulma au uzinifu au uongo au chochote kile, malipo yake pia yatakuwa ni maradufu zaidi ya madhambi. Ikiwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwa mujibu wa Qur'ani tuonyeshe ni miezi gani iliyo mibora. Qur'ani haikuainisha, lakin dhakarahunna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithihi, Bwana Mtume kaainisha hii miezi katika hadithi kwa kusema wahia, lau hiyo mibora miezi utataka kuifahamu. Abul Qasim anasema ni Rajab wa Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram. Hii Rajabu ndio mwezi gani? Rudi katika uswahili wetu, Rajabu manake ni mfungo 10 na ndio mwezi tuko nao. Wa kadhalika Dhulqa'da manake ni mwezi wa mfungo pili. Dhulhijja kila mmoja anajua ni mfungo tatu. Muharrami kwa maana ya mfungo nne. Bwana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallama, inna Rajaba shahrullah. Tunayataja haya kwa sababu hii Rajabu ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Shaabani shahri, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kwangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa Ramadhana shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa ummati wangu. Masali yanaweza akapita. Mbona tumesikia ni Rajab, Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram. Hapa hatujasikia Ramadhani. Ramadhani umetengwa kwa ubora wake mwingine. Kwa nini hapa Rajabu? Qila, kukasemwa na sahaba, ya Rasulullah, ma hikmatuhu, hekima iliyojificha ni ipi kutuambia inna Rajab shahrullah, Rajabu ni mwezi wake Allah, kuna hekima gani? Kiongozi wetu wa umma Na ndio mwalimu wetu na ndio mwelekezi wetu, akasema, nasema hili kwa kujifakhiri kwenu, kwa kuainisha Rajabu ni shahrullah kwa sababu makhsusum bil maghfira, imewekwa special kwa wale wenye kutaka msamaha kwa Allah, wajipinde katika Rajabu kabla ya Ramadhani. Hamu yetu ni kuambizana mwezi wa maandalizi tuanzieni hapa. Kwa sababu gani? Rajab ni ibaratun an thalathati a'ruf. Rajabu ni ibara iliyofungamana na harfi tatu tu, spelling zake ni tatu. Definition ya neno Rajab, taarifu ya neno Rajab. Rajabu imefungamana na harfu baina rau wa jimu wal ba. Ama rau asema rahmatullahi alladhi tanzilu ala ibadihi almu'minina. Tunaoishi katika chombo cha Rajabu, hilo kwanza tulishike, tulitambue. Rau rahmatullahi alladhi tanzilu ala ibadihi almu'minina, rehema zake Mungu zimesuswa kuanzia mwanzo wa Rajab mpaka mwisho wa Rajab, zitaendelea kudumu na sisi kwa wale wenye kutaka rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ipinde nafsi yako katika khairati, acha maasia. Wajim, pale utakaposema Raja, kazi ya jim jurmul insan, madhambi yako yangu yetu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasab, hesabu nafsi ya kwangu yangu ya kwako. Kutoka Ramadhani ya mwaka wa jana mpaka hapa sasa, vurugu ngapi hapo ushafanya? Chochoro ngapi ushapita? Wangapi umeshawafanyia ubaya? Maduka ya watu mangapi ushakwenda kubeba pesa zao pasipo na ridhaa? Ndoa ngapi umekwisha achanisha? Mayatima wangapi umekwisha wadhurumu? Haki za watu wangapi umeshabeba? Riba ngapi umeshabeba? Julmul insan, madhambi ya mwanadamu. Jipinde katika mwezi wa Rajabu, dhambi zetu ziweze kuchomwa. Walbau, utavosema kilma Rajabu, maliza na ile be, ile ba kazi yake birrullah, wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baina birrullah wa rahmatullah, viwili vinashirikiana kughirikisha jurmul insan, madhambi yetu tulionayo katika sisi kama sehemu ya wanadamu. Kwa hiyo inna Rajab min al-ashhuril hurum, hakika Rajabu ni katika mwezi au miezi iliyo mibora mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalize hutuba hii kwa nukta tatu. Ama nukta ya kwanza, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asema, man sama yawman min Rajab, mwenye kufunga japo kwa siku moja katika Rajab, fakaannama swama sanatan, ni sawa na aliyofunga mwaka mzima. Mpaka leo tuko Rajabu kadhaa, umeshafunga siku ngapi? Ushasoma Qur'ani mara ngapi? Umeshasimama usiku kuswali kuomba mara ngapi? Kwa Rajabu ikiwa ni katika miezi iliyo mibora na ni miezi mitukufu sana. Nukta ya pili katika kuambizana, tunachojulishwa ni kwamba katika haya masiku ya Rajab, maktuba fi samai sadis wa ayamihi naqata, siku zote zinazopita katika Rajab zimeandikwa katika mbingu ya sita, na masiku yake yananing'inia, anamtafuta mfanya kheri. La utafunga, la ukasoma Qur'ani, ukatoa sadaka katika mwezi unaoitwa Rajab, hii siku yenye kuning'inia moja kwa moja ala abwabil janna, katika mlango wa pepo inakusubiri wewe mtenda kheri. Mwenyezi Mungu atubarikie sana kufanya kheri zinazopatikana katika mwezi wa Rajab. Tukajulishwa man qala fi ashri al-ula min Rajab, basi mwenye kudumu na uradi katika kumi la kwanza katika mwezi wa Rajab, subhana al-hayyul qayyum, subhana al-hayyul qayyum mi'ata marra fil yawm wa fi yawmi thani wa fi lailati thani au wa fi al-ashri thani, na katika kumi la pili subhana al-ahad as-samad, ndio ili kumi tuko nalo, subhana al-ahad as-samad. Na kumi la mwisho subhanallahu ar-raufu lam yasifu al-wasifun. Mtume anasema auratha al-firdausi al-a'la, huyo ataurithishwa pepo ya Firdausi, registration yake itapita, ni katika watu wa peponi, tena pepo ya juu sana. Neno moja la mwisho katika hutuba yetu ya pili, atakayedumu na maneno astaghfirullah dhul jalal wal ikrami min jami'i dhunubi wal athami alfa marra, kwa mwezi mzima mara 1000. Astaghfirullah dhul jalal wal ikrami min jami'i dhunubi wal athami, astaghfirullah dhul jalali wal ikrami min jami'i dhunubi wal atham.
Subhanahu wa ta'ala anasema nasamehe dhambi alizonazo, walau kanat mislu dhabat, ijapokuwa mtu huyo alikuwa na madhambi mengi mfano wa wimbi la bahari. Nawezaje kutimiza mara 1000? Hukuambiwa kwa siku moja, ni ndani ya mwezi wote. Lao kila swala utafanya mara 7, kwa swala zetu 5 kwa kutwa moja itakuwa umetamka mara 35. 35 mara 30, maneno haya itakuwa umeyatamka kwa idadi ya mara 1050. Astaghfirullah dhul jalali wal ikrami min jami'i dhunubi wal athami. Kwa tumalize hutuba hii kwa kuambizana kwa nini Rajabu iwe ni mwezi bora na miezi mingine iliyotajwa. Nukta hii ya mwisho katika hali ya kumaliza, kwanza ndiyo mwezi ambao una tukio la Isra wal Mi'raj, ndiyo mwezi ambao swala hii tunayoisubiri hapa pia imeletwa, na ndiyo mwezi ambao hili tukio linatajwa, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kuonyesha ni katika mwezi huu. Kwa nini matukio haya yasifanyike pahara katika mwezi mwingine? Kwa hiyo pale panapotajwa Isra'u au Isra'uhu wa mi'rajuhu, kupelekwa kwake na kupanda kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi sanati al-hadi ashara akramahu Allah subhanahu wa ta'ala bil Isra'i wal Mi'raj, ndani ya mwezi wa Rajab Mwenyezi Mungu anamkirimu mtume wake kwa kumtoa Maka kumpeleka Palestina, ikisha wingu wa saba. Kutoka hapa kuitafuta mbingu ya kwanza ni miaka 500. Tafuta tena mbingu nyingine ni miaka 500, ili mtume akafike miaka 3500. Kwenda na kurudi ni miaka 7000. Tukio lilianza kwa subhanalladhi. Subhanalladhi. Pakaulizwa ma maana subhana? Qala, pakasema la ya'lam ta'wiluhu illa rabbal alamin, hakuna mwenye kujua maneno haya tafsiri yake bali ni yule mwenye ulimwengu. Wa asluhu tabaud, asli ya neno subhana loanza katika sura ni kujitenga an kulli sui, kutokamana na kila sampuli ya uovu huyo mwenye utukufu wake. Mtume anatakiwa apelekwe. Sasa Isra'u anasema huwa tawajjuhu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kile kitendo cha kupelekwa kwake min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, kutoka Maka kwenda Palestina, Palestina mpaka wingu wa saba, ikisha arudi kabla jua halijachomoza. Swali, kwa nini mtume akapandishiwe Palestina Baitul Maqdis, asipandishiwe pale pale Maka? Muda hautoshi. Wal Mi'raj anasema huwa suuduhu nabii sallallahu alayhi wasallam min alalami aluluwiyya, ni kitendo cha kunyanyuliwa mtume, kupelekwa mtume kutoka hapa mpaka ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil arba'ati al-khulafa ar-rashidin, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan, ala asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib, وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين برحمتك الله يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغفاف والغنى. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ووفقنا ليلة القدر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.